Panema, labda nikuulize swala moja la mwisho, utanisamehe kwa sababu ni kuwa umezungumza na kila katika kipengele ambacho napokutajia waigizaji unazungumzia kuwa national Tanzania, hakuna mwenye kuipeleka sanaa ya Tanzania mbele, hakuna mwenye machozi ya kutanzania na kila kitu.
Ndio.
Wewe unafikiri Watanzania ambao wapo katika sekta ya filamu wanatakiwa lazima waipeperushe bendera ya Tanzania ama watafute maisha yao kwa ajili ya familia zao?
Yes.
Hicho ndo kitu kikuu muhimu.
Kufanya jambo kwa maslahi yako na familia yako ni bora, ila kuliheshimisha taifa ni bora zaidi. Huwezi ukawa una power ya kuliheshimisha taifa na taifa likaungana na wewe na kukusapoti, alafu mwisho wa siku ukaamua kuachana na hiyo nyanja kwa ajili ya kujiangalia wewe na watoto wako tu. Huna heshima yoyote utakayopata kitaifa. Tafuta heshima ya taifa, taifa lisogezwe mbele. Leo mama yetu anatoa fedha kuwapa wasanii wa maigizo. Fedha anazowapa wanakwenda kununua vijora na kuuza, baada ya kutafuta vitendea kazi vizuri, wafanye kazi nzuri, ili taifa lisogee kwenye tasnia ya filamu.
Umezungumzia kuwa lazima ujitafutie maisha na upate kusogeza taifa mbele, lakini nishasikia comment nyingi za wana filamu wenyewe kwa wanalalamika Baraza la Sanaa Tanzania haliwashiki mkono wana sanaa wenyewe. Nitakupa hata mifano ya watu ambao labda kwenye si sanaa ya tasnia ya filamu pekee, hata wana music na kila kitu. Utasikia mtu anatoa nyimbo yake anafungiwa, mtu utasikia katoa, yani especially kwenye nyimbo, mtu akishakutoa utasikia anaitwa kwenye Baraza la Sanaa ajieleze kwa sababu gani ABCD. Na wewe katika mazungumzo yako ya mwanzo amesema kuwa kila unapoitoa film, mfano umeandika script yako, unabidi uipeleke Baraza la Sanaa ipitiwe na kila kitu. Nafikiri na watu wa nyimbo watakuwa hivyo hivyo, watakuwa wanapeleka script zao au nyimbo zao zinapitiwa na kila kitu. Kabla ya kutoa, mchakato wote wa kupitiwa na serikali umefanyika, lakini hayo utakuja kusikia baadaye, mwimbaji kafungiwa kwa sababu ya nyimbo yake hii na hii. Kuna movie fulani nishawahi kuzisikia zimefungiwa kwa sababu hazina maudhui. Kwa hiyo huhisi labda watu wameachana na kutaka kushirikiana na Baraza la Sanaa au kulipeperushia bendera taifa la Tanzania, badala yake wameamua wabaki na system yao ya chini kujitafutia riziki ya maisha yao peke yao.
Sawa. Ninachojibu ni kwamba kwanza, swala la mtu kulilalamikia Baraza la Sanaa Tanzania, huyo ni muongo. Badala yake mtu huyo tunasema ni mtu anayekikimbia kivuli chake mwenyewe. Baraza la Sanaa Tanzania likishirikiana na mashirikisho yake na bodi zake zote, na ndio walezi na wazazi ambao wanatukia wasanii kupata hata hiyo mikopo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Ila shida ya Watanzania ni moja. Mtanzania anapenda shortcut. Hakuna maisha mabaya kama shortcut. Hata hiyo swala la kwenda kusajili story, unakwenda pale bodi ya filamu anayekagua maudhui, tunaofanya ni wachache. Mwingine apeleki kabisa hiyo kitu. Anachokifanya anajazajaza tu script yake na kushuti, akimaliza kushuti anakwenda COSOTA hapo achukue kibali ili aweze kupata kuuza. Umeona? Lakini ili uwe msanii bora, msanii wa kweli, ni lazima uheshimu egemeo lako, na egemeo lako ni serikali ya nchi yako. Tanzania ina wasanii wengi, ina wasanii wa kweli na ina wasanii wa uongo. Sasa wa uongo ndio hawa ambao hata stori zao kwenda kusajili hawataki. Wa uongo ndio hawa ambao wanaamua kwenda kujishuti na kamera za simu ili wajaze utopolo wao kwenye YouTube zao. Wapo wengi sana. Hatuwezi kuliheshimisha taifa kama hatuwezi kuungana, tukakosoana na tukawa na uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kina impact kitaifa.